Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kuweka rududi zetu dhidi ya wapotoshaji mashia marafidha, akaja kijana mmoja katika vijana wa kishia, siye peke yake, wako wengi tu tunawaona wanaandika maneno ambayo hayana ukweli, ila huyu tumeona tusimkalie kimya, lazima tumjibu ili watu waelewe uongo wake. Asema na nukuu, yani ukisikiliza jahili hili la kiwahabi, yani ananikusudia mimi, utathibitikiwa kuwa mawahabi wana akili za kitoto katika kujadili mambo ya kidini. Taban haya ni maneno ya mabarazani. Asema hili jamaa jinga linaona ajabu kwa kafiri Muawiya kubashiriwa moto. Nukta hii anasema kwamba sisi tunaona ajabu Muawiya kubashiriwa moto. Kisha anasema lakini haoni ajabu kuwa Muawiya ameweza kuwaua maelfu ya maswahaba waliohifadhi Qur'ani. Haya maneno atuthibitishie kwa dalili za wazi, kwa sababu sisi tuko na kanuni au tuko na dalili swariha sahiha zikionyesha kwamba Muawiya ni katika masahaba wa Mtume, bali ni katika waandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ziko aya zenye kuthibitisha uadilifu wa masahaba. Sasa ukisema kwamba kuna sahaba aliuliwa na Muawiya, Muawiya ameua maelfu ya masahaba walohifadhi, tena akasema walohifadhi Qur'ani, tupe dalili wapi haya maneno yanapatikana. Kisha asema hili jamaa pia ni jahili kwa sababu linajifanya halijui kuwa Mtume ameliita kundi la Muawiya kuwa ni kundi ovu linaloita watu motoni. Halafu hili ni jahili kwa sababu linapotosha tafsiri ya Qur'ani. Yani anasema kwamba Muawiya ameitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kundi lake ni baghia. Hadithi taban ipo katika Sahihu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ammar, satakutuluka alfi'atu albaghia, watakaokuwa wewe ni kundi la watu ambao watakuwa wamevuka mipaka, wamekosea. Lakini Mtume hakusema watu hao ni watu wa motoni, kwa dalili ambayo ipo katika Sahihu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ibni hadha sayyidun. Mtume anasema Hasan mjukuu wangu huyu ni sayyid, walaalla Allaha, na nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yusliha bihi, atakuja kuwasuluhisha huyu Hasan, baina taifataini min almuslimin, makundi mawili ya Waislamu, min almuslimin. Mtume asema Hasan atakuja kuyafanyia suluhu makundi mawili ya Waislamu. Kundi la kwanza ni kundi la Ali, kundi la pili ni kundi la Muawiya. Angalia, zingatia neno minal muslimina, manake wote ni Waislamu. Nyinyi Mashia mnasema Muawiya alikufa akiwa ni kafiri, hali ya kuwa Mtume asema wote ni Waislamu. Hata Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari wakati anaeleza hii hadithi akasema hapa kuna radi ya wazi kwa makhawariji na mfano wao wanaodai kwamba Muawiya alikuwa ni kafiri, au wengine wakamkufurisha Ali, kwa sababu Mtume alisema kwamba makundi hayo yote ni Waislamu. Kwa hiyo utagundua kwamba Mashia maneno yao ni hadhayani tu basi, waropoka tu kwa sababu ya matamanio yao. Kisha anasema halafu hili ni jahili kwa sababu linapotosha tafsiri ya Qur'ani, linadai eti aya ya Qur'ani inadai maswahaba wote walikuwa wanapendana. Huo ni uongo. Yani sisi tulimsomea aya Katika halaka iliyopita tulitaja kwenye Qur'ani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamaun bainahum, wale masahaba waliokuwa na mtume wanahurumiana kati yao. Si maneno yetu, ni Qur'ani. Sasa hili jishia lasema eti sisi tunapindisha tafsiri ya Qur'ani. Akasema, anasema kwamba linadai eti aya ya Qur'ani inadai masahaba wote walikuwa wanapendana. Huo ni uongo. Kama wanapendana, mbona waliuana na kutukanana? Hili ni swali, anajenga hoja. Kama masahaba ni ruhamaun bainahum, kama walikuwa wanahurumiana kati yao, mbona walitukanana? Mbona walipigana? Kupigana kwa masahaba ni masala jitihadi. Haya maulama wameeleza, na ndio maana Muawiya, kama ilivyokuja katika kitabu Al-Bidayatu wan Nihaya, Muawiya alipoletewa habari za kifo cha Ali, alisikitika, na yeye mwenyewe alisema kabisa, mimi sizozani na Ali kwamba labda Ali si bora kuliko mimi. Mimi natafuta damu ya ndugu yangu Uthman. Kwa hiyo utakuta kwamba masahaba wao kwa wao walikuwa wanaheshimiana na walikuwa wanahurumiana. Bibi Aisha alipigana na Ali, lakini Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu, baada ya kumshinda Bibi Aisha alimteka, alimuua? Hakumuua, bali alimtunza, akampa hifadhi, akamrudisha Madina. Allah anasema ruhamaun bainahum. Hata kama masahaba walipigana, lakini hawakuacha kuhurumiana. Ilikuwa ni jitihada na zile zilikuwa ni fitna, na ndio maana Allah alisema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna kwa sababu haitawahusu tu wale waliofanya makosa, bali itawakuta na wale ambao hawahusiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, inna ibilisa, hakika Iblis, qad yaisa, amekata tamaa, an yaabudahu almusallun, kwamba hawezi kuabudiwa tena na Waislamu. Lakini Mtume akasema lakini taharishu bainahum, lakini suala la kuleta uchochezi kati ya Waislamu, shetani hajakata tamaa. Masahaba ni ruhamaun bainahum, walikuwa wanahurumiana kati yao. Kwa hiyo tunamwambia huyu Shia, bado wewe ni jahil, ni jahil, jahilun murakkabun tarkiban mazjia. Hoja unazozileta hazina mbele wala nyuma. Kisha anasema pia kama maswahaba ni watu wema, anasema kama maswahaba ni watu wema, mbona Abdurrahmani ibn Udais na Muhammad ibn Abu Bakar walimuua Khalifa Uthmani? Majibu ni kwamba hakuna sahaba aliyeshiriki mauaji ya sahaba Uthman, hakuna. Waliomuua Uthman walikuwa ni watu wa fitna kutoka Misri, kutoka Iraqi, kutoka Kufa. Hakuna sahaba aliyeshiriki mauaji ya sahaba Uthman. Allah subhanahu wa ta'ala amewaepusha masahaba na suala hilo. Rudi katika vitabu ukasome, tatizo lako hutaki kusoma. Mmebebeshwa fikra, maneno tu, sheikh kasema, sheikh kasema. Mnasomeshwa maneno ya uongo bila ya kufuatilia sanad ya hayo maneno yanayozungumzwa. Je, ni kweli? Hasanul Basri aliulizwa, je, kuna sahabi aliyeshiriki katika mauaji ya Uthman? Akasema hakuna. Walikuwa ni Aarabi, majitu mabedui ambayo walikuwa na kaswa, majitu magumu, nyoyo zao ni ngumu, ndio waliokuja kumuua sahaba Uthman. Hakuna sahaba aliyeshiriki mauaji ya kumuua sahaba Uthman radhiallahu anhu.